Mitume sura ya 9 pale, twende pale mara moja. Mhm. Twende pale.
Mstari wa kwanza.
Naanzia pale mstari wa kwanza.
Amina.
Eh.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza unasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Mm. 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 Mm.
Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Mm. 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 Mm.
Mstari wa 3. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Mm. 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 Mm.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Mm.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Mm. Mm.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kuyatenda.
Mm. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ambaye baadaye akiitwa nani? Paulo mtume. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijasema habari za huyu Sauli, ukiendelea kusoma kwenye hii Matendo ya Mitume sura ya kwanza na sura ya pili, utaona hao watu baada ya kupokea ile nguvu, Bwana alibadilisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwa mara ya kwanza walipopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili pale, anasema hata ilipotimia ile siku sasa leo ambayo ingoje, wakapokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Wakapokea ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kila mtu akaanza kunena kwa lugha tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yule Petro alienda kuvua samaki ndio yule aliyehubiria watu wakaokoka watu 3,000 kwa siku hii. Kwa siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea nguvu kuna mambo makubwa unaweza kuyafanya ambayo isingewezekana kuyafanya katika hali ya kawaida.
Amina.
Huyu Petro hakuwa na habari ya kuhubiri Injili, ingawa aliambiwa kuhubiri nini? Pale sura ya 21 ya Yohana ukiendelea kusoma, Yesu anamwambia Petro baada ya kumkuta anaenda zake kuvua samaki, anamwambia Petro, Petro, kama unanipenda naomba ulishe kondoo zangu. Anamwambia tena mara ya pili na mara ya tatu, lakini bado Petro hakuweza kwenda kuhubiri nini? Akamwambia, Bwana, wewe wajua mimi kuna mambo siyawezi, wewe unajua kama nakupenda au siku. Maana ile ya kuvua samaki ilikuwa damuni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hapa sasa kwenye sura ya pili, baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, unaambiwa watu wakaanza kushangaa, wanasema hawa watu wamelewa kwa mvinyo na saa 3 za asubuhi. Petro akasimama kwa ujasiri. Petro alisimama kwa nini? Maanake alikuwa na nguvu nyingine iliyomwezesha ambayo kwa mara ya kwanza hakuweza kuweza. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza hakuweza, lakini baada ya kupokea ile nguvu alifanya nini? Aliweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile sura ya pili ya Matendo ya Mitume, Petro anasimama anaambia, ndugu zangu, hao watu hawajalewa kwa mvinyo, bali wamejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaanza kuwasimulia, anasema yule Yesu mliyemsulubisha ndio Yesu sisi tunayemtangaza asubuhi ya leo. Anaambia, akawashuhudia maneno mengi, anasema wale watu wakachomwa mioyo, wakachomwa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa vizuri? Yaani kuna sehemu ukisoma unaanza kusikia raha. Unasoma unasikia raha. Watu wale wakachoma nini? Wakasema tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la nini? La dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Anawaambia tubuni. Tubuni. Watu wale unaambiwa wakatubu, wapata watu 3,000 wakabatizwa siku hii. Maana ile injili ilikuwa ina matokeo makubwa. Ile injili ilikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ilikuwa na matokeo ambayo hayakuwahi kuonekana hata siku hii, hata siku moja. Watu kwa siku moja, unajua kanisa likazidi kuongezeka, kwa sababu wale watu walipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kila mtu alikuwa ni shahidi. Akienda huko anamwambia Yesu anakupenda, huyo akizungukia hivi anamwambia Yesu anakupenda, huyo akizungukia hivi anamwambia Yesu anaweza, huyo akizungukia hivi anamwambia Yesu ndio kila kitu. Watu wale wakachoma mioyo wakaja kwa nani? Kwa Yesu. Kanisa likazidi kuongezeka. Kwa nini kanisa haliongezeki? Watu hatuna nguvu hata ya kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si unataka nikwambie upate hela? Huwezi kupata hela bila nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata Haleluya kanisa. Ndio maana inawezekana umezisaka sana lakini hazijawahi kupatikana, lakini wenye nguvu unashangaa tu wanaendelea kumiliki, wanaendelea kuendesha magari yao, na wewe unaendelea kuteseka vile vile vile, kwa sababu zinahitaji nini? Nguvu, ndipo uweze kumiliki. Kwa hiyo kama kina Petro wanaweza kuhubiri Injili siku moja na watu wakaokoka wengi kiasi hiki, maana yake ilihitajika nguvu hata ya kuhubiri nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lilipozidi kuenea ndipo hawa kina Sauli sasa wakaanza kukasirika, mbona kanisa linaongezeka kwa kasi sana? Mbona kanisa linakuwa lina nguvu? Ndio sasa Sauli anainuka anaanza kuua nini? Ukisoma huku sura ya 7 sura ya 8, Stefano anauawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka lile neno nilimwambia kwamba atakuwa mashahidi mpaka mwisho wa nini? Lakini wale wanafunzi walijifungia mahali pamoja, waliendelea kushuhudiana pale. Kwa hiyo Bwana aliruhusu Stefano auawe ili wale wanafunzi watawanyike waende nchi nyingine wakahubiri nini? Wakahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Stefano anauawa na Sauli naomba alikuwa akijisikia raha kwa sababu Sauli na Stefano amefanya nini? Ameuawa. Ndipo tunarudi hapa sasa sura ya ngapi? Sura ya 9. Sauli sasa Yesu anamtokea baada ya kuliuzi nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka na wewe ukajua unafanya vyema, kumbe haufanyi nini? Vyema. Yaani kuna tabia unaweza kuwa umeokoka, ukiwa umeokoka, alafu haya makanisa si yako ni mengi tofauti tofauti. Kuna tabia zingine kanisa fulani nakwambia hili jambo ni zuri, alafu sehemu nyingine nakwambia hili jambo sio sahihi. Ukienda sehemu nyingine nakwambia hili ni sawa, na ukienda hapa nakwambia hili sio nini? Hili sio sawa. Kwa huyu Sauli alikuwa ni mtu ambaye anamjua Mungu. Kumbuka, na alikuwa na waraka kutoka kwa kuhani. Kuhani si mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wanajua habari za Yesu ni habari za uongo, sio habari ambazo zinapaswa kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anatokewa na nani? Na Yesu. Na anamwambiaje mtumishi pale? Hebu soma tena. Mstari wa ngapi umeishi?
Mstari wa 7.
Mstari wa 7, anasemaje?
Amina. Mstari wa 7 unasema, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Basi palipokuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania, Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
Anania anasema nimesikia habari za mtu huyu kwa watu
wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako,
Mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako. Mengi aliwatenda huyu mtumishi wa Mungu nani? Sauli. Maana alikuwa na tabia za kuliuzi kanisa la nani? La Mungu. Watu wako ni wambea kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na wanajulikana kwa umbea kanisa. Si unaliuzi kanisa wewe, wewe hauliuzi kanisa. Eti watu wambea wanauzi kanisa, hawaliuzi kanisa. Wanaosambaza ubaya wa kanisa wanaliuzi kanisa, hawaliuzi kanisa. Hawa ni wakina Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni akina nani? Akina Sauli. Huyu Anania anasema nimesikia mabaya mengi aliyokuwa anawatendea watu wa nani? Na hapa kanisani jamani, watu hao ni wachache lakini wana midomo haijawahi kutoka. Kila siku unasikia huyu, unasikia huyu. Huyu kasema hivi, hawa wamesema, hawa wafanya usafi, hawa walinisema hiki, walisema mimi nimefanya hiki, walisema mimi niko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anasema mabaya mengi alikuwa yakafanya nani? Sauli akiwahusu watumishi wa nani? Wa Mungu. Inawezekana na wewe umekuwa ni mojawapo ukiliuzi kanisa la nani? Tabia yako peke yake inaliuzi kanisa, kwa sababu unapokuwa na tabia mbaya huko mtaani, maana yake unamtukanisha Mungu huko mtaani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe ukiwa unatoa ume za watu, kwani si alisema Si ufanyie huko angani, si unafanyia hapa duniani. Maana yake unalizalilisha kanisa la nani? Bwana Yesu asifiwe. Unalizalilisha kanisa la nani? Unapofanya umbea huko mtaani, unalizalilisha kanisa la nani? Unalizalilisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unalizalilisha kanisa, na inawezekana umelizalilisha kanisa mara nyingi, na wewe mwenyewe ukihisi kama uko sawa, uko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Huyu Sauli unaambiwa alikuwa na mabaya mengi aliwafanya watu wa nani? Wa Mungu. Hebu jifunze, ukipokea nguvu siku ya leo, Bwana atakubadilisha. Hata ile tabia ilikuwa inakutesa kwa muda mrefu, utashangaa Bwana anaanza kuiondoa. Unashangaa ulikuwa unaupenda ubuyu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza watu wa saluni watu wa mbea sana kuliko, yaani watu wa saluni watu wa mbea kuwahi kutokea. Huwa nikienda saluni lazima nisikie habari ambazo mimi hata sijawahi kuzisikia. Shamba yangu kidogo tu, shamba yangu. Wewe mama fulani, njoo njoo nikupe ubuyu njoo. Amekuja ameambiwa kile. Yaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mimi kazi hii naikataa kwa jina la Yesu saluni. Kwa sababu inanifanya nikae.